Anakamatwa pale Mkonze, anaambiwa gunia limezidi kilo 20, unalipa shilingi 500,000. Hivi tukubaliane leo kwenye bunge na mheshimiwa waziri akisimama tusaidie hapa. Kwani gunia serikali inavyolitambua, gunia ni kipimo au kifungashio? Kama gunia ni kipimo, kwa nini watu wa TBS wanaruhusu gunia linalozidi kilo 100 kuwa sokoni? Kwani analileta gunia ni mkulima? Wanaolileta gunia ni watu wengine. Limegongwa muhuri wa TBS, mkulima ananunua, akilijaza linaingia kilo zaidi ya 100, anakuja anakamatwa, anaambiwa faini shilingi 500,000, vinginevyo mazao tunayataifisha. Mnataka kutuambia kila mkulima, pamoja na shida na tabu za kulima, kila mkulima awe na mzani? Kwa hiyo kila mkulima anunue mzani aweke shamba. Huu utaratibu wa wapi huu? Hii si sawa. Na haya mambo ndio ambayo rais anayakataa kila siku. Serikali, baadhi ya watumishi wetu huku chini wanaonea watu. Haiwezekani, kwa sababu gunia hakutengeneza mkulima. Gunia hatengenezi mkulima.